Kwa mwezi Mei, maeneo ya Kilwa na Mtwara yamerekodi kiwango kikubwa cha mvua zilizotokana na kimbunga hicho. Kwa kawaida wastani wa mvua kwa kituo cha Kilwa ni milimita 96.6 na kwa kituo cha Mtwara ni milimita 54. Hata hivyo, kuanzia tarehe 3 hadi tarehe 4 Mei 2024, jumla milimita 316 za mvua zilipimwa katika kituo cha Kilwa, sawa na asilimia 327 ya kiwango cha mwezi. Kwa upande wa Mtwara, jumla ya milimita 99 zilipimwa katika muda huu ambazo ni sawa na asilimia 183 za kiwango cha mwezi Mei. Mheshimiwa Spika, kwa hali ya kawaida mvua ya milimita 316 iliyonyesha Kilwa kwa saa 36 ni sawa na mvua ya miaka mitatu kwa mwezi Mei, yaani mwezi Mei 2024, mwezi Mei 2025 na mwezi Mei 2026. Hiki ni kiwango kikubwa sana na ndio maana kumekuwa na madhara makubwa ya uharibifu wa miundombinu mbalimbali kule wilayani Kilwa. Mheshimiwa Spika, nguvu ya upepo ulioambatana na kimbunga hiki katika nyakati tofauti ilifikia kilomita 140 kwa saa, kasi ambayo ni kubwa sana. Na wakati kinafika Mafia, taarifa za Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania ilionyesha kuwa upepo ulikuwa na kasi ya kilomita 110 kwa saa na mvua kubwa ambayo imeleta athari zilizoripotiwa. Mheshimiwa Spika, kiujumla hadi sasa mvua zinazoonyesha zikiambatana na upepo mkali katika maeneo yote zimesababisha vifo vya watu 5, majeruhi 7, kaya 7,023 zenye watu 18,862 zimeathirika. Uharibifu wa makazi ya watu ambapo jumla ya nyumba 2098 zimeathirika, ambapo kati ya hizo jumla ya nyumba 678 zimebomoka kabisa. Nyumba 877 zimeharibika kiasi cha nyumba kiasi na nyumba 543 zimezingirwa na maji. Mheshimiwa Spika, vile vile tumeona miundombinu ya barabara na madaraja ikisombwa na maji, nguzo za umeme kudondoka, na kwa upande mwingine kimbunga hicho kimeathiri maeneo ya kutolea huduma ikiwemo majengo ya taasisi mbalimbali za umma kama vile shule na vituo vya kutolea huduma za afya. Mheshimiwa Spika, athari nyingine zinazotokana na kimbunga hicho ni pamoja na kusimama kwa shughuli za kiuchumi kama vile uvuvi, kilimo na biashara. Vile vile kimbunga hicho kimesababisha uharibifu wa chakula na madhara ya kisaikolojia.